Sema na wasalimu katika jina la Yesu. Wala ambao hawanijui, mimi ni Reverend Pasteur Moise Magaju, niko msimamizi wa Communauté CEREMO, niko hapa na venye ulikutana wote ni watoto yangu. Bwana asifiwe. Kwenye mimi naikalaka muvile pembeni ya CFMC ama Saint Esprit plutôt, haiko CFMC, njo kwenye mimi naikala kwa leo. Bwana asifiwe. Sifa kwa Bwana. Ninasalimu na wale ambao wako wananifuata kwa saa hii kwenye mtandao, kwa YouTube, kwa TikTok na kwa Facebook. Mungu awabariki sana. Haleluya. Ninataka nizungumze juu ya madhabahu. Sema madhabahu. Utani wa razi, maana iko kama vile Roho Mtakatifu alipenda atubebe tu tukashindwa kujimetrize, lakini Mungu alitusaidia akavipunguza hako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumza juu ya madhabahu. Madhabahu ni nini? Na importance ya madhabahu ni nini? Kuna mtu atanisikia iko mbali anasema, pourquoi encore le pasteur Moïse nous enseignait l'autel? Je vais vous enseigner l'autel. Ama ndawafunza madhabahu na madhara ya madhabahu. Kwa sababu watu wataniambia kila siku ni madhara tu. L'autel et ses conséquences. Amen. Donc lorsqu'il y a la conséquence, il y a aussi l'avantage. Haiko vile? Hallelujah. Niko mbio maana wakati iko naniacha na tuna bingi vya kufanya. Nashukuru Mungu kwa maana nilipoomba Mungu akaniambia kenzere mvula itaisha. Nashukuru kwa kweli sikia. Depuis jana iko naniambia kama mvula itanyesha leo sana. Na shukuriwe Mungu kwa maana alisikia. Sasa nilimwambia ainyamazishe na tutarudia na hakuna mvula tena. Bwana asifiwe. Tulibenye tulikuwa nao walisijua ile siku, walijua meteo kama mvula itanyesha. Haleluya. Kitu kenye mimi nataka nikwambie ni kitu gani? Madhabahu ni mahali pale pa kufanyizia sadaka ya kuteketezwa. C'est un lien de sacrifice. Amen. Madhabahu haikuanza leo. Mwenye alianza kama madhabahu alikuwa Adamu na Eva. Sasa namkosea Mungu. Biblia yangu inasema ya kwamba Mungu alipowarejete juu tena bajirashete, ilibidi baende kutakamata sadaka ama kondoo baichinje, ili tena kukue uhusiano yeye na Mungu. Ni kusema madhabahu ilianza pale. Mungu tena wakati ambapo anaonekana kwa Abrahamu, anaonekana kwa Noa, Noa naye akakuya, kisha kutoka kwenye mashua akajenga madhabahu pale, na wakati anajenga madhabahu akatia sadaka. Biblia inasema Mungu alikuwa anasema ya kwamba kila siku mwanadamu atakuwa anamuua na nini? Na maji. Lakini akasema kwa kuwa nimesikia harufu ya sadaka na ile sadaka imenifikia hapa hapa, sitaweza tena kulaani mtu ama kuua mtu. Kwa nini? Kwa moto ama kwa maji. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kusema sadaka ilikuwa ni mojawapo ya kubadilisha mawazo ya Mungu. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Ni kusema hivi, sadaka haingekuwa kama mwanadamu iko nateseka leo, lakini sadaka ilipokuja ikafanya nini? Ikatuma, ikaranverse mawazo ya Mungu. Mungu akasema mimi sitaharibu tena dunia, na mimi naona ya kwamba mwanadamu kichwa chake sio kizuri. Epi na regrete. Acha kufanya vya vile. Acha kufanya vya vile. Mimi na regrete kuona mimi nimefanya nini? Nimeumba mwanadamu. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sadaka ilifanya nini? Iliona moyo wa Mungu ukabadilika.
Haikutosha. Mungu alipoita Abrahamu akamwambia Abrahamu, toka kwenu. Abrahamu akajua ya kwamba mimi najua kenye baba yangu anafanyaka. Jua aite mizimu, ilibidi afanye nini? Akuwe natengeneza madhabahu pale kwenye ataitia Mungu, na mimi sasa ndakuwa naenda kila kwenye mimi najenga madhabahu, inibidi nifanye nini? Nitoe sadaka nipate kuita nini? Jina la Bwana. Sifa kwa Bwana. Sifa tena kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Juu ingie en divinité na Mungu, inabidi kwanza kukuwa na madhabahu. Sema madhabahu. Madhabahu ilikuwa ni mojawapo ya kukuleta wewe na uhusiano na Mungu. Ndio maana Yesu yeye peke akakuya kuwa madhabahu. Akakuya akajipana kwenye sadaka, kwenye madhabahu, tukamramfrase na sadaka ya zamani, naye akakuwa sadaka ya kuondoa dhambi zako na zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo yeye pekee akakuwa nani? Madhabahu. Ni kusema wakati ambapo namwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kitu cha kwanza tu vas faire l'alliance avec l'autel. Sijui kama tunasikiana. Hallelujah. Donc wakati unamwamini tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, unabatiziwa, unafanya nini? Unafaa agano wewe na madhabahu. Ndio maana nasema wewe hautakuwa tena wa fulani, lakini umekuwa wangu directement. Unaingia en communion, en divinité na nini? Na Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sifa kwa Bwana. Donc l'Ancien Testament, le Nouveau Testament, ile madhabahu yote mwenye alikuwa ikompile akaitia pamoja, wanamuita Yesu. Amen. Amen. Uliza aliye pembeni yako, mjamaa yako madhabahu gani na kwa? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu gani bakwenu banaabuduaka? Madhabahu gani jamaa yako inaabudiaka? Madhabahu gani banaingiako? Madhabahu gani? Hallelujah. Role ama kazi ya madhabahu, kitu cha kwanza, c'est un lien de sacrifice. Yesu yeye pekee akakuya akasema, mimi hivi l'autel c'est un lieu de sacrifice, moi-même je vais me donner comme sacrifice. Sio kama unanisikia. Ni mahali pa kutoa sadaka ya kufanya nini? Ya kuteketezwa. Ndio Yesu yeye pekee akasema, mimi ninakuya kutoa sadaka ya kuteketezwa. Niko na kubeba kidogo ili ujue kwenye tuko tunaenda. Sifa kwa Bwana. Kwenu walikuwaga wanatolea sadaka wapi? Nauliza hivi, kwenu walikuwa wanatoa sadaka wapi? Madhabahu gani ilikuwa kwenu? Ilikuwa na represente jamaa yako? Ilikuwa na represente Mungu wako? Eske haiko njo kwenye unatesekea? Sifa kwa Bwana. Abrahamu alipojua kwamba kwetu wanafanya mizimu, mimi nibidi nifanye nini? Na mimi nianze kufanya madhabahu ya kuita nani? Jina la Mungu. Juu ni kwa en communication na Mungu. Hawezi ingia en divinité. Hawezi ongea na mizimu ama na Mungu bila kualika madhabahu. C'est l'autel, ni madhabahu ndio inaleta wewe uhusiano na Mungu. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Lorsque tu es en communion avec Jésus-Christ, directement unajiunga na madhabahu. Parce que Yesu yeye pekee akajitoa sadaka kwa kutugombola kwa dhambi. Ambia ile pembeni yako, Yesu Kristo alikufa. Ambia Yesu Kristo alikufa. Akajitoa sadaka ili kwa kutugomboa kwa dhambi zote. Ndio maana unaungamaka, dhambi zako zinaisha. Chapia Yesu makofi. Hallelujah. L'autel, c'est un lien de connexion. Connexion, cela veut dire quoi? Kuingia na uhusiano. Sio vile?
Mtandao imeharibika, eti uhusiano imekatika. Ni kusema wakati ambapo unaingia kwa madhabahu, unaingia en connexion na Mungu. Haleluya. Soit unaingia en connexion na mizimu, soit unaingia en connexion na nani? Na Mungu. Haleluya. C'est un lien de connexion avec Dieu. C'est un lien de prière. Hakuna madhabahu bila maombi. Hakuna madhabahu bila kusema. Kila mtu mweiko hapa iko temwe wawe peke. Mbele bakutunze, batakuchanja, banaanza ongea. Biko banaongea na nini? Na hoteli. Mizimu. Mukuye mtunze ubaba. Unatunziwa na mizimu. Na kenye utapana cha kwanza ni damu yako. Banakuchanja, damu yako inafanya nini? Inatoka directement, unapana nini? Unapana uhai wako kwa nini? Kwa mizimu. Kisha mwisho mbele ile mizimu itike sadaka wametoa ya damu, inabidi wakamate dawa ya kuambia hii njoo tunamuitia. Ndio utakuwa na comportement yenye iko sasa atakufa. Bwana Yesu asifiwe. C'est lien de prière. Hallelujah. C'est un lien d'alliance. Ni mahali pa agano. Bwana asifiwe. Hapa njoo ninataka nikwambie ofrande yako yenye walitowaka mujamaa yako inakufanya kuteseka. Yesu Kristo alikuja kukuokoa kwa dhambi. Unakuwa mtakatifu sana, lakini kama walitowaka kizazi chako sikuwe tajiri, utaenda mbinguni na uko maskini. Sijui kama unanisikia. Utaamini Kristo, utakuwa utaenda mubutawa, utakuwa mtawa. Hakuna saa yote unatawa, saa yote unatawa. Jua nini unachotenga na dhambi, lakini hii kitu haupate. Hallelujah. Le salut, Jésus-Christ est venu libérer les captifs, mais esprit zote. Na we utaenda mbinguni kwa roho, lakini kimwili haupate. Hallelujah. Hallelujah. Uliza aliye pembeni yako, unafungwa na nini? Teme yetu unasema hivi, unafungwa na madhabahu gani? Hallelujah. Eske ni ya Yesu Kristo? Eske ni ya wachawi? Eske ni ya walozi? Amen. Hakuna mchawi, hakuna mlozi, hakuna mfumu mwenye hata kulombaka sadaka. Na wakati unaenda kwa wafumu, jua ya kwamba uko nabeba maisha yako, haiko yako tu peke yako wewe peke, na hautapataka kitu. Tu vas donner ta vie à Satan. Bwana asifiwe. Nikusogele kidogo. Narudia kusema madhabahu ni kitu kibaya maisha. Baba yako alikuwa anatafuta pouvoir de gagner, pouvoir de réussir. Anasema batoto yangu wote mimi nakupa hapo, basi lunge ndoa, basi pate kazi, basi churu zake waendelee, basi progress yake hata siku moja. Naona chomoka. Yesu ni wangu wa uzima wa. Tutakuona unacheza lakini hautaolewaka. Haleluya. Na ukiolewa utaolewa ndoa yako pekee naisha tu. Utashikaza kujifanya Mkristo wa nguvu. Lakini kama balisemaka Dabisho hasiolewaka hata siku moja. Hata siku moja hautaolewa.
Kitu cha kwanza kitatuma weye unaolewa, ya kwanza uitie mwakili yako kama uko unaandika, inabidi kwanza ukuwe na revelation. Bwana asifiwe. Na ile revelation inabidi ukutanane na Mungu ama mtumishi wa Mungu akwambie mafi toi tu es lié quelque part. Wakati unafungwa quelque part, ndio utajua wapi kwenye utagombana. Haleluya. Na wakati utagombana, utagombana sasa, utagombana wewe peke, tu vas combattre avec le nom que tu as, le nom de Jésus. Haleluya. Kama hauna revelation, utateseka na utasumbuka na utasumbuka na utatia watu wote amo mihali, utakishuka watu wote mihali. Kumbe haiko watu ndio wanakufunga, kuna mahali ambapo uliofungiwa. Haleluya. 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 Uliza aliye pembeni yako, ulifungiwaka wapi? Kuyana uko nayo ulifungiwa wapi na utaolewa? Ku intelligence uko nayo ulifungiwa wapi na huna kazi? Wewe ndio ulikuwa unatoka wa kwanza kwa masomo, haupate kazi. Kila kuanza interview unafika kumwisho na wanakuambia atande, wanakutia na atante. Kumbe wanasema kwenu walisema kama walikulimita ka usipatake nini kazi. Unakuta nyinyi wote mko walisansia saba nyumba, hakuna mwaiko na kazi hata kufyagia barabara. Sasa wanatia tirage au sort ya kufyagia barabara, wewe ndio wanalumiza, unatoka pano unalumia. Unauliza uko hapa, niko lisansia mu economy. Kama utakuwa na hesabia uchafu wenye uko unapita barabara. Haleluya. Ambia aliye pembeni yako, tunapoamini Yesu Kristo tusisahau kama kuna mahali tulifungiwa na uchawi. Amen. Yesu Kristo anasema hivi, tuombe bila kuchoka. Bwana asifiwe. Kama wewe ulikuwa libere na Yesu, jua nini utaomba bila kuchoka. Haleluya. Haleluya. Anasema prier sans cesse. Pourquoi nous nous sommes libérés? Et puis baporo balitufundisha hivi, ukiamini na okoka yote ya kale imefanya nini? Sasa ni nini? Yae. Haleluya. Utaimba hapa na utaimbia ndoa za wengine. Kama hauna maono, kama hauna revelation, bakwambie kwenye unafungiwa, wewe utaanza shika wengine mihali. Haleluya. Madhabahu balijenga kwenu inaweza reklame kila kitu chote. Juu ya nini? Ils ont donné l'offrande. Haleluya. Siku yote batakutabiriaka kitu, usiende bila kutoa sadaka. Juu ya nini? Ile kitu juu ikitimilike inabidi kukue offrande. Ndio maana Biblia inasema kisha Abrahamu Mungu akamwambia, hii nchi nakupa. Kitu cha kwanza akajenga madhabahu, akaita jina, akatia sadaka. Pale pale Mungu akasema hivi, unanipa sadaka uende tena. Si Mungu alimuongelesha akafanya nini? Akatoa sadaka. Pale pale ndio akaanza mwambia, mimi nilitoa sadaka, timiza vyenye nilikwambia. Pale pale Mungu anaongopa, anakumbuka agano niliyofanya na wewe Abraham, ya kwamba sitakuwa, lakini kizazi chako ndio kitenda, lakini mimi uzee yako utaishi mzuri, utakomala mzuri na utazeeka mzuri. Haleluya. Vyenye mimi niko nakwambia utaviona saa teatre, lakini nataka nikwambie kama bakwenu walitoa sadaka juu haribiki. Kama hautatoa sadaka hautafunguliwaka tu, utaogopa zambi. Watakuuzia na kaleso ya chuma, wanaifunga hapa na hapa, wanatia tundu, lakini kuolewa haolewe. Papa utatumika sana, lakini kama kwenu walifanya sadaka, mpaka sadaka ndio na bomola ingine sadaka. Okovu tunaipewa kwa bure, kwa maana kuko mwenye aliyeenda kutoa mwili na roho na vyote juu yetu. Lakini kuna vitu ambavyo na sisi tunapaswa kufanya nini? Kushughulika navyo, vyenye shetani anatia maisha yetu, nayo ni bulozi na uchawi. Tunaibomola kwa jina la Yesu.
Haleluya. Haleluya. Narudia kusema, dada, uko natafuta ndoa, enda uliza kwenu binakuwaje. Uko nataka karamuka wewe peke ndio unataka olewa kwenu, ni ukaramusi ile. Haleluya. Mama hakuolewa, shangazi hakuolewa, bamyomba wote hakuna mwana olewaka, na tate hakuolewaka. Sasa we, unataka olewa jwani? Haleluya. Ndio utaolewa, unaenda mundoa yenye inafanana ndoa, kumbe ni ndoano huko amu. Utajitengeneza, utajifaa hivi, utajimaskare. Unasema banduku wanangu ikosa haiko naniona. Na mko naye mnyumba, unakamata nchoko inaisha, ya kwanza inaisha, ya pili inaisha. Nasema sasa, mbona uko naangalia saa zombi? Banduku hapa ngo. Haleluya. Utaanza vala mashifodi. Unatembea, bwanangu aniona kwa hata huku ngambo rie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasema hata iPhone tie makucha, kwa mzani niko natembea na vipi bwanangu akona niona makucha haitaitika. Maana wewe ulivunja sheria ya jamaa ukaingia mu nyumba. Ndio utakuwa najiuliza niombe wala utakuwa mjakazi na mjakazi unaisha. Unasema hata haiko saa hapa. Haiko afere ya mjakazi, ni afere ya sadaka kwenye madhabahu baliongea. Utalalamika sana, utasema baba, machozi itatoka. Yesu anakuambia mwanangu nakujua, ile inatosha. Uko nalia ni mwanangu, ninafanya nini? No, baba, Yesu ananionaga baba. Unaona Damia anakuambia mwanangu, mwanangu. Mungu ananiambia unyamaze kimya, anafanya nini? Lakini probleme iko. Haleluya. Ningeweza kukuambia vitu hapa tuombe, lakini kuomba ni mzuri, tutakuwa na mafuta ya Mungu. Lakini kama wewe hauyakuwa na revelation, wapi kwe balikufungia? Utaomba miaka, utaomba miezi, utaomba miaka, miaka na miaka. Unazeeka na neema, unazeeka na prophecy na haitatimilika hata siku moja. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa uko mwenda kukosea. Ya kwanza hii. Ya pili, unapotembea, unapokutana na mtu ambaye iko ako neema ya Mungu ama iko ako agano na Mungu, ule mtu ambaye anarepresente Mungu, usimwache. Juu ya nini? Pale kwenye huko hata vyenye havikukuwa vyako vinakuwa vyako, juko mfavere. Nasema hivi, Loti anatembea na Abrahamu, haiko mfavere ya nani? Ya Abrahamu. Lakini Biblia inasema Mungu aliongeza na ng'ombe na mbuzi za nani? Za Loti, na Loti naye anazala misingi. Haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja, example moja. Amen, tunakutana naye. Amen. Evangelist amen. Tunakutanana naye. Tulipokutanana naye, hakuna kitu kia mbaya sana mizimu. Eme iko na lala mkanisa 40 jours 50, 40 jours 90. Usubuhi analamukia wapi? Kuhubiri. Anaenda Kabutembo, anarudia, anaenda sijui wapi mu office, anaenda Mabanga. Ye ule mwiko pale. Sasa nimwambia toka kama ile kanisa sasa. Kanisa yangu iko propre. Je peux pas venir. Papa alikuwa ananiombea tu. Nikamwambia baba yangu, ndakuwa nakuombea wewe ende tu. Ule kwa kanisa alikuwa bakampatia $300. Akaniambia papa, hakuyaniombea sasa nitaanza uchuruzi. Yae ya mabenye na machapati. Nikamwambia Mungu akubariki sana. Haleluya. Unaweza ishi bila revelation, utakufa. Utateseka. Imagine iko natengeneza chapati lakini iko na oza. Haleluya.
Akafaa akakamata aba batu be banatembezaka, sita basema msinicheke. Shiba nyabungo tunakuwa natembeza vyenye habiko vyetu. Akawakamata mabumba akauza ule mambegeti. Pale banyabungo tu ile uchuruzi yetu ile moyo. Akakamata hayo. Akawapatia wote na mbegeti na mbegeti na njoo kisi baliendaka na mbegeti na nini na mabenye. Makuta zikafanya. Haleluya. Nikamwambia utashangala tu, uendelee tu baba. Kanisa yangu vraiment minjo protocole, minjo president wa evangelisation, minjo vyote, minjo naenda kana pastor pembeni kusuivi, minjo nachinja mbuzi kwa pastor. Nikamwambia mama yangu endelee kuchinja mbuzi, lakini lulimoya haufe nini? Haupati. Haleluya. Haleluya. Niko iko sawa, wewe unakuya njo kulopola. Lopola tu ende. Batakupa trua sana wewe utaihomba bale banyabungo batabeba vyote. Au taziparie sagisi baliparia hapa la fa pase tombola. Ru, na beba. Bengine wangezipata me juu uliko ndani vinafani. Haustahili kupata wa watu makuta. Beba kwa wanasema moto mafrigo bongo. Wanasema tutapatia nani frigo mwa hastahili kupata frigo. Haleluya. Ambia ile pembeni yako tunateseka na madhabahu ya familia yetu. Ambia haya tunateseka nayo. Haleluya. Haleluya. Amen. Ye ule. Hakuna. Na sitatoka mkanisa langu. Kisha nikamwambia Mungu anasema utoke mule. Akaniambia na mimi ndaona. Akajifungisha maombi ya 5 jours ase Mungu amwambie. Kisha hapa njala ilisha haiko naweza tembea. Nakosa cha kufungulia hako. Nani mwalikupatia ruhusa ufunge? Ye ule. Tena mimi njoo tena nipate ni, nikamwambia mama shikaze basi. Umefeni? Mpigia tacha tusiue mtu hapa. Haleluya. Bwerewere kambeba mu vyote. Nini hakufaka? Bongo. Ushaona mtu anatoka hapa na Tanzania iko na masambaza. Iko na sake 5 za sambaza. Ule Mundagara 5. Me, anatoka kule. Sachet moja ndio banaitaka. Sachet moja iko nauza $85. Mesa anafika hapa inafika mu 25. Ye ule 25 tena zote ziko majone. Anashughuliza basiuze. Akaenda directement wapi? Beni asana bako. Alipofika Beni, wale kule Butembo wakasema hatujue hii, tunajua ule wetu wa trick track. Mpaka hivi deni kingali Beni. Haleluya. Unavichekea mimi vya nguvu. Sasa nasikia mwenzenu mpaka hivi deni yake ngali nao Beni. Sijue kama miaka ngapi sikingali kule. Depo ile siku akahomba na mwenye alikuwa anapatia makuta, bwana wewe hivi niko Beni ukwe nafanya nini? Ukwe naniwekea na akazikola, anakazikula. Yote vikafanya nini? Sana muona anamwambia kwenye unapendo ni bebe, kama utanifunga nifunge. Ema anasema niko Mkristo sitafunga mtu kubitu. Nini iko amwambia vile? Pepo ya nini? Ya umaskini. Amen. Amen. Hivi kwa eme balitoa sadaka kizazi yote kama basipatake nini?
Asipatake kitu maisha. Ema ataombe kama atowe sadaka, namwambia kama hautowe sadaka bongo, utatuhubiri hapa, utajazwa hapa, utatuambia maneno ya Mungu, utatutabiria lari bongo, utajazwa hapa. Wanangu, wanangu, shiwa tatu tunasema baba, basi wotaenda pale kuenda nao hakukupatia hali ya heri bongo. So anasema se ngoni feme teo banipatie maziwa, wanangu mpatie nabii maziwa. Se maraba emena ana exagere, hakuna wa kukupatia nalo maziwa. Haleluya, haleluya. Emenjo niko nasema, lakini wenjo niko naambia nini yenye haiendeke maisha yako? Jamaa yako ilitoa nini weye ili wewe ukuwe gisi huko? Tu es intelligent, tu connais parler le français. Na unajua andika na kila mwanaona demande, j'ai l'honneur de venir auprès de vous wote. Na leo kunaandika una ngwani ya journée CV yangu naenda kamata na Samuel LPG na kusomea amo, unaenda na kuinigome na kusomea yako na kuisije, je connais même l'informatique, unaenda kuinigoma nasema le droit je connais un peu, unarudia unaenda mu LPG santé publique, unarudia unaenda kuiese unasema non non informatique et gestion des entreprises, unatoka pale unaenda kuisije unasema non non j'ai étudié l'économie quand même. Vile vyote wanavitia mu CV yako, me wakukuona tu bana deklasa kanini, wanaweza kuacha usome lakini kupata na unapata haya hata upate kazi ya uisie depuis Mobutu alikuwaka mpaka leo unazeeka unakungali uisie. Noko na imani Mungu anajua yote, anaweza. Haleluya. Iko safi hiyo mama iko na garso anamkataa anasema haikukuwa wangu. Mungu anajua yote. Sawa, unawalima uanze tafuta sasa gisi wengine wataota. Kujifariji tu bongo. Na sikuwa nampenda. Ulikuwa unampenda juu ulimaliza naye simu ajua nini? Mais mizimu inakwambia celui-ci ce n'est pas de mon niveau. Lakini wakuangalia niveau yako, hauna makucha kumigulu. Ye uko nayo ni ya kukopesha. Mafunzo ilikusumbua sana. Lakini hivyo uko naitafuta tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambia ile pembeni yako, bali toani ni kwetu. Nini yenye nakusumbua? Ambia ile pembeni ni madhabahu ya jamaa yao. Sama kila wakati mnakomala nyi wote wanafani banaenda banabachanja nyi wote, bakubachanja kukifua, bakubachanja kumikono, bakubachanja kumacho. Banaanza sema ako huyo mtoto chabidoke nampatia hayo, wala chabijimbo sema vya vini juzi kwa ziko mu nikisema jinako. Haleluya. Lakini dabisho haolewe, kumbe mizimu akisirika hapa mpaka anatafuta gisi hata kukamata garsomo iko na mchumbia anampiga tete po. Mizimu haiwezi kubeba fasi ya mzuri. Ema akachumbia fi. Eme ule akachumbia fi. Sasa iko na msindikiza, alipomkwaza alipiga Ema alimpiga ngumi tu tu tu. Naona mwenzetu hapa na vimba bilikuwa ase ule fi ananipiga papa. Na anaendelea naye. Mwenye alishatembeza kinga atena kulumizo naenda nayo mpaka naifikisha Nilikuwa natoka na kinga kadutu mpaka Muhumba, kama ikini kwa inanikata pantalo mimi naenda tu. Kisha sasa mimi narudia Samuel toboke pine mimi naibeba kichwa kulibe. Maisha nilipita mo ni ya nguvu hii.
Haleluya. Donc emaga kwa na mtu mweiko sakinga. Anamupiga na hata mwacha. Hemu unapenda mbaya. Wakwaza seni kupenda bongo. Mizimu iko napende mubebe kwenye atenda kufia. Haleluya. Wewe unaona mtu iko na kukufa kwa sasa. Frima ugaso alishanisumbua sana, nishamupiga, nishamkatala, nishamuchamba, nishamkoyolea. Hani aniache tu ona wazana. Atakuacha kunini mwiko na loko lufu. Siko napenda asikufe peke. Akufe na nani? Haleluya. Haleluya. Sadaka waliofanya inayotusumbua ni sadaka ambao walitengeneza madhabahu wakaongelea hako. Wanapoongea mpaka watoe sadaka. Na ndio maana unakutanaka huku ku east na ku west hawakutanani. Hakuna est mtu mwenye atakuwaka milliardaire au millionaire wa pasteur. Lakini kule ku west ni ba millionaire. Juu ya nini? Banajua kama kuko kitu inabidi kutoa. Juu kitu kifanye nini? Kikwe materialize. Haleluya. Haleluya. Bakikutabiria jua ya kwamba hii matabiri mimi naivalisha mwili na nini? Na sadaka. Kama hakuna acha tu. Tafuta hayo, ambie sasa leo mimi nataka hiki kitu kivale mwili kwangu. Hata bakwenu walisema ko siolewe. Ndio maana mwanamke mwenye haolewi hakuwake na valeri, bunyumba bunachezaka juu ya nini? Hakuna sadaka yenye namuweka mu bunyumba. Atakuwa anakupiga, mnachambana, mnaachana, mnabeba vitu, mwana bibeba, anaviuzisha kuwaka, anavirudisha tena. Juu ya nini? Hakuna sadaka. Kama aliolewa. Oh. Utaenda wapi? Bakwenu wanakuambia utaenda wapi? Na babako iko na makuta za mingi kushindia demi ile balikupana hako. Inabidi ubakie. Bakia kwa nyumba yako, hatutabakia na wewe. Enda. Tulishakula vyako. Tuko na sadaka ya watu. Tuko na kisha na mali ya watu. Ndio wanasemaka. Oro babako iko na milio. Ni juu ya nini iko na kubakilisha muli? Ni sadaka. Haleluya. Haleluya. Sadaka ni kitu kinaongelesha Mungu na angeongea. Sadaka ni kitu kinatuma Mungu anakupa kenye hakikuwa kyako. Biblia inasema Zakaria aliteseka miaka, aliomba sana na alifunga sana, ile te integre et droit. Ndio kisema Biblia inasema alikuwa mtakatifu na mwaminifu mbele za Mungu, lakini alikuwa sterile. Biblia inasema wakati alipoleta sadaka mbele za Mungu, alipokuwa anasema, malaika akakuja akamwambia Zakaria, maombi yako na sadaka yako imefanya nini? Eske alikuwa anatoa, alikuwa anaomba? Kumbe maombi alikuwa anaomba miaka, babo nipe mtoto, ndio inaonekana juu na nini. Ikafika wakati naye anatoa sadaka. Haleluya. Vile ni vya mu Nouveau Testament, haiko mu vya Ancien Testament. Sijui kama unanisikia. Haleluya. Sasa mkichwa cha basataniste bote banajua si on donne pas, on ne reçoit pas. Juu ya nini? Mungu yeye pekee alijua kama mwanadamu kwenye roho yake iko ndio kwa pesa ziko. Sana anipatia pesa, ananipa nini? Roho yake. Directement na mie mimi nampatia roho yangu. Donc unalindwa na Mungu. Sasa anasema hata havitawezekana. Ingine namaliza. Ukiingia mkanisa, ukiona mkono wa Mungu, ukiwa na mapepo zinatoka, usitoke. Bale be baliomba ile mapepo biko na nguvu kuliko bale bolishaona. Haleluya. Haleluya. Juzi tulikuwa tunaongea na papa. Nikamwambia papa, basi kudekuraje. Aliniambia anamaliza seta halalaki. Miaka ngapi? Si ni saba papa? Niko nasema bongo. Miaka ngapi? Alitembea fasi yote. Bibi yake alikuwa anawaza kila saa leo ndio atafanya, atakufa.
Mpaka akapooza ile usingizi mwa ile apre kukosa usingizi ikampoozesha nini? Migulu. Unaona anaanza simama. Chazia Yesu makofi. Esiko naelewa. Sasa uduru wake akipima natoka ile sadaka balitoaka itamureklame, anakuwa zaidi ya ile juu. Eske biko banasikia mzuri? Be balimuona, imagine papa seta hakuna kwenye haba ya mubebaka umwe yuko hapa partout. Sifa kwa Bwana. Bashamubeba wapi? Bwana asifiwe. Alikuwa na tumbu ya iko saa mama mwenye anataza la sai. Nani mwalimuona hako? Mlimuonaka? Haiko njoo huyu. Sinishene huyu. Hangekuwa na bibi yake hapa kana muoe. Haleluya. Mama na uko nalala leo. Na uko nalala. Alikuwa miaka 7 unachunga mtu. Uko nawaza leo njoo atakufa, kesho njoo atakufa, kesho yake njoo atakufa. Kukufa lobi. Busiku, mchana iko nachunga mwenye atafanya nini? Na kukufa hakufe, na kusinzia hasinzie. Haleluya. Sasa unasikia gisi biko. Uliza aliye pembeni yako, wewe nini yenye nakutesa? Mwenye anakutesa iko wapi? Mungu awabariki. Mungu awabariki tena. Haleluya. Ngoja niseme kama sikuhubiri hivi, ndakuombea lakini hautafanyikiwa. Angalia ni wapi. Nilisema hivi, uko dada, wakati ambapo unaona leo unapata fiancé, so unamfikisha kwenu anakukataa. Unamfikisha kwenu anakukataa. Jua ya kwamba hakuna kitu kikiko kuko sadaka. Ye balisemaka usiole wake. Na wewe kenye utafanya unatoa mbuzi ya kukutosha kwenu. Hausikii mimi nakwambia. So natoa mbuzi ya kukutosha kwenu directement atabafai. So namfikisha esko kingali saba atakuya kuona ukingali ulishafa nini? Nishatoka. Haleluya. Hata baba yako ni mlozi wa nguvu mwenye alishaka kuloga ya kwamba usiole wake, mama yako alikusacrifice au bashangazi walisema watoto wa kaka yangu basiole wake. Kenye unaona, ukiona tu kitu cha kwanza kenye utajua kama banakufunga, siku tu watakuya kuambia sema no no. La Clémentine, je pense que je vais venir semaine prochaine chez vous pour te marier. Anakuambia nilijikoroga, tuache kwanza. Unaelewa, ni tuache? Au baliniba makuta, mimi baliniba makuta na banke za hii masiku ziishe, makuta zangu zinabakia, donge zako tu ndio zilibakia mu banki, za wengine hazo. Jua ya kwamba kitu cha kwanza kio utafanya ni kufanya nini? Tafuta sadaka ya mbuzi, haiko ya ng'ombe, ya mbuzi, bakutoshe kwenu. Ukipenda unavifanya, ukipenda unaacha. Kama batakuhubiri kama Yesu alishamaliza, wewe bakuhubiri, lakini niko na kuhubiri kama baba yako. Haitoshi tu. Ukiwa kaka, kila wakati unapresentaka dossier yako, bana ya apprécier. Mais ça banakuambia demain je vais aller chez le chef, hein? Tuongee naye, tuangalie gisi ya kukupatia kazi. Anakuwa journée repasser demain, repasser demain. Jua ya kwamba balisha limite, msifanye nini? Hakuna kitu kingine. Beba diplome yako, toa sadaka. Mimi nataka sadaka, diplome yangu hii nikuwe napata nini? Kazi directement.
Utaona bakwenu batakuchukia na banakuambia ule kanisa uko naendamo ni ya balozi, usikwe naenda mwa ile kanisa. Unaona, kumbe balishajua kenye ina wakanisa baporo banasema mingi wanapenda makuta. Haiko kupenda makuta, ni kupenda ufunguliwe. Na kama unapenda unavifanya, unapenda unaacha. Haleluya. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Ukikosa mtoto unaenda wapi? Unaenda kwa hospitali, banapima, ba gynécologue, banani, ba radio, ba echo, banakutana kila kitu. Mama. Kisha banapima bwanako, banakupima, banakutana tous. Ils sont toujours, tous sont normal. Hey, wakupata mtoto bongo. Unakuwa na kunywa madawa za kusema seono ni bebe mimba bongo. Kisha utatoka hapa seo ifo baende bani transplante. Unaona kutransplante? Banitiamo mtoto mwingine. So nazala mtoto mwaiko sa msere banya. Unajua msere banya? Kale kakeko saka tetebule ke kanashindaka tu kunu kachunga nyumba njoo mimi naikaitaka. Kiko pale hata saa hii utaweza kaona kanajikwia yako kanabakia pale. Kajeko. Ndio kanaangalia hivi. Ndio kunakuwa nazala mtoto na mwanafana saa jeko. Hakomale.